Kitabu cha Hesabu sura ya 14 mstari wa 19, Biblia inasema hivi: lakini msimwasi Bwana wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Mstari huu unafafanua jambo moja kwamba wenyeji wa ule mji walikuwa ni watu wa kutisha sana, kiasi kwamba wana wa Israeli walipoenda kuwapeleleza wakagundua kwamba kwa kweli ni watu wakubwa, ni watu wa kutisha, ni watu wa kuogofya. Lakini miongoni mwao waliona kitu cha tofauti sana ambacho wengine hawakukiona. Kitu ambacho walikiona ni kwamba waligundua kwamba uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, kwamba kweli wale jamaa wanatisha, kweli wale jamaa wana miili, kweli wale jamaa wanaogofya, lakini uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa. Maana yake ni nini? Kuna uwezo ambao uliachiliwa juu ya wale watu ili watishe mataifa mengine, ili wayakimbize mataifa mengine, ili wawapige watu wengine. Kwa hiyo kuna uwezesho ulikuwa juu yao, uwezesho wa kimungu ulikaa juu yao. Sasa ule uwezesho unatafsiriwa kama uvuli. Sasa Kalebu alichokiona akasema, hapana, kweli wale watu wanatisha sana, kweli wale watu wanaogofya sana, lakini ule uwezesho uliokuwa juu yao kuwafanya watishe, kuwafanya wawakimbize watu wengine umeondolewa. Tafsiri fupi ni kwamba ni kama vile ambavyo unagundua kwamba kuna kiongozi fulani na mamlaka makubwa sana, pengine ni mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, waziri au mkuu wa polisi, lakini utakapogundua ya kwamba amepewa barua ya kuondolewa kwenye hiyo nafasi, sasa wewe ukiona utagundua ya kwamba uvuli uliokuwa unampa ile mamlaka umeondolewa. Kwa hiyo usiwaogope. Mungu anawakataza kuwaogopa wale watu. Kwa nini? Kwa sababu uvuli uliokuwa juu yao umeshaondolewa. Sasa kuna watu ambao kwa namna moja ama nyingine wamekusumbua kwenye maisha, wamekusumbua kazini, wamekusumbua kwenye biashara, wamekusumbua kwenye maeneo mbalimbali. Unajua kwa nini wanakusumbua? Kwa sababu kuna uvuli fulani uko juu yao ambao unawapa mamlaka na nafasi ya kukutesa. Kuna mtu ambaye uvuli wake ni uchumi mzuri alionao, unampa mlango wa kukutesa. Kuna mtu ambaye ni cheo alichonacho kimekuwa kama uvuli kwake kukufanya kukutesa wewe uliye chini yake. Kuna mtu mwingine ni kwa sababu tu ana hali fulani ya maisha ambayo wewe huna. Ile hali ya maisha ambayo wewe huna imekuwa uvuli kwake, inakufanya kukutesa wewe. Kumbe sio kila wakati wa kuomba maombi ya kupigana na adui zako, kuomba kuwapiga. Hapana, kuna nafasi unasogea mbele za Mungu, unauondoa ule uvuli ulio juu yao ili wawe makapi mbele yako, usiwaogope tena wale waadui wanaokusumbua. Kuna mtu anakusumbua kwa sababu ya uzuri, uchumi wake ni mzuri. Iko neema ya Mungu itakayomvua huo uzuri kwenye uchumi wake, itauondoa huo uchumi ndani, atakuwa makapi, hautamuogopa tena. Unajua kuna watu wengine ni wachawi, wana nguvu za giza, wanakusumbua. Bado iko neema ya Mungu itawatembelea na kuvua ule uchawi, alafu wakishavua wanabaki makapi, hautawaogopa tena. Wanaokusumbua kwenye kazi kwa sababu ya nafasi walizo nazo, na kuambia iko neema ya Mungu kwa sababu ya ubora ulionao ndani kwa ajili ya Bwana, kwa sababu ya uzuri na uaminifu ulioubeba, iko neema ya Mungu itamuondoa huyo mtu kwenye hicho cheo kwa sababu yako, atamvua huo uvuli. Nasi tuna nafasi ya kuomba ya kwamba wanaotutesa kwa sababu ya uvuli ambao umekaa juu yao, neema ya Mungu ishuke ikauondoe ule uvuli, wabaki makapi, wawe madumu yasiyo na maji, wawe magogo yasiyo na kitu ndani, oh, wawe mabomba yasiyo na kitu chochote ndani, katika jina la Yesu. Oh, twende mbele za Bwana sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, karibu sasa hapa Bwana, nami ninataka kutamka pamoja na wewe, nataka kutamka pamoja na wewe Roho Mtakatifu ya kwamba ule uvuli ulio juu ya adui zangu ukaondolewe kwa jina la Yesu. Ikiwa yuko mtu ananitesa kwa sababu ya uchumi wake, ninamvua ule uchumi kwa jina la Yesu. Ikiwa mtu ananitesa sababu ya cheo chake, ninamvua Ule uvuli wa cheo, ule uvuli wa cheo, kwa damu ya Yesu abaki makapi, nami nisimwogope tena, nami nisimwogope tena, katika jina la Yesu. Ninavua uvuli wao, ninavua uvuli wao wanaotutesa mahala pa kazi, tunavua uvuli wao, tunauvua uvuli wao wanaotutesa mtaani, tunavua uvuli wao, tunavua uvuli wao, tunavua uvuli wao kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Wako watu wanazuia nafasi zetu za kusogea mbele, wanazuia nafasi zako za kupanda cheo, wanazuia nafasi zako za kutukuzwa kazini, katika jina la Yesu Kristo. Oh, tunavua huo uvuli ndani yao, tunauondoa huo uvuli juu yao, tunauondoa kwa jina la Yesu, tunauondoa kwa jina la Yesu. Wabaki makapi, wabaki makapi kama upepo, wabaki makapi, wapeperushwe na upepo, wabaki makapi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kama ule ujasiri unaozaliwa ndani, mtu akitumbuliwa kwenye nafasi yake, nami ninataka huo ujasiri uzaliwe ndani yangu. O, mtesi wangu aondoke kwenye ile nafasi, aondolewe kwenye ile nafasi katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Oh, ninatembea katika anga la kuzimu, anga la kuzimu. Ninachomoa uchawi wao, ninachomoa nguvu za giza zao, ninachomoa uchawi wao, ninachomoa urozi wao, ninachomoa ushirikina wao katika jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunavua uvuli, tunaondoa uvuli, tunaondoa uvuli, uvuli wa watesi wetu, tunaondoa uvuli, uvuli wa wanaotutesa, tunaondoa uvuli katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunaondoa uvuli, tunawaondoa uvuli, tunaondoa uvuli kwa jina la Yesu, tunaondoa uvuli kwa jina la Yesu, tunaondoa uvuli kwa jina la Yesu. Wako watu, e Bwana, afya zao njema zimekuwa uvuli kwao wa kutusumbua sisi. Hiyo afya njema tunaichomoa kwa jina la Yesu, tunaichomoa kwa jina la Yesu, tunaichomoa kwa jina la Yesu, ili wajue ya kwamba yuko Mungu anayetawala, yuko Mungu anayetawala, yuko Mungu anayetawala, yuko Mungu anayetawala, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunachomoa huo uvuli, tunaondoa huo uvuli, tunauondoa huo uvuli, tunauondoa huo uvuli, tunauondoa huo uvuli, tunauondoa huo uvuli katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa neema hii Bwana. Asante kwa neema hii Roho Mtakatifu. Asante kwa neema hii Roho Mtakatifu. Asante kwa neema hii Roho Mtakatifu. Oh, uvuli ulio juu yao tunauondoa. Oh, uvuli ulio juu yao tunauondoa. Wanazuia kustawi kwetu, wanazuia hatua zetu, wanazuia maendeleo yetu, wanazuia kufanikiwa kwetu kwa sababu ya uvuli ulio juu yao. Iko neema ya Bwana sasa. Ninaondoa huo uvuli, ninauondoa uvuli juu yao, ninauondoa uvuli juu yao, ninauondoa uvuli juu yao, ninauondoa uvuli juu yao katika jina la Yesu. Ikiwa uvuli ni mamlaka aliyopewa, oh, ni mamlaka aliyopewa juu yangu, ikiwa ndiyo inayofanya asumbue maisha yangu, katika jina la Yesu. Neema ya Bwana ingalipo, neema ya Bwana bado ipo, neema ya Bwana bado ipo. Ninaondoa huo uvuli, ninawavua hicho cheo, ninawavua hiyo mamlaka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Jitukuze Bwana, jitukuze katikati yetu, jitukuze Roho Mtakatifu, jitwalie heshima katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sante Roho Mtakatifu kwa neema yako ya pekee kwetu. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kukushukuru Roho Mtakatifu. Amen.